Karibu tena msikilizaji wangu wa Travel FM. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 7. Lakini kabla hatujaendelea tuanze na kumbukumbu, yani tukumbushie tulipoishia katika sehemu ya 6. Tulishia wale vijana 7 kati ya vijana 20 waliokuwa wametumwa na mfalme Akili Nyingi kwenda kijiji, kwenda falme ya jirani kwa ajili ya kwenda kufuata maji yaliyopo ndani ya kisima cha ajabu. Tunaona pale wale vijana walibaki 7 baada ya misukosuko katika ile njia iliyokuwa na kiza kinene. Basi walifika katika ile falme ya pili ambayo ni falme korofi, ni falme ambayo haina maelewano na falme yoyote. Walifanikiwa kufika na wakapokelewa. Baada ya kupokelewa, wakaanza sasa mchakato wa kutafuta mavazi yale, yani wapate mavazi ambayo yanaendana na mavazi ambayo wanavaa katika falme ile. Maana kila falme zilikuwa yani zina aina yake ya mavazi. Basi wakawa wameshakutanishwa na yule kijana ambaye alikuwa anaelewana nao kwa lugha yao ambayo wamezoea. Basi wakaendelea kuwasiliana na yule kijana, na yule kijana alikuwa mchangamfu. Alijitahidi sana sana yani kuwa karibu nao na kuwaelekeza mazingira, kila kitu cha pale. Basi mwishoni walipatana kwamba yule kijana atawatafutia mavazi ili waendelee kuwa pale wakiwa wanasubiri wenyewe. Wao wenyewe binafsi walikuwa wanajua kabisa kilichowapeleka pale ni maji. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kumueleza yule kijana kwamba tumefuata maji yaliyopo kwenye kisima cha ajabu, kwa sababu bado walikuwa bado yani hawajazoeleka pale, na pia walikuwa bado hawajaweka ule uaminifu wa moja kwa moja kwa yule kijana, japokuwa alionyesha kuwa yani ni mtu ambaye amewapokea vizuri na kuwajali, lakini ni ngumu kwa hali ya kawaida kuweza kumwamini mtu usiyemfahamu moja kwa moja. Basi tuende na upande wa pili wa mfalme sasa. Mfalme alikuwa bado yani akili yake haifanyi kazi, kichwa kinawaka moto, kwa sababu kila akimwangalia mke wake bado alikuwa tu amelala pale kitandani, mtu ambaye yani mithili ya mfu, kwa sababu haamki, haongei chochote, yupo tu pale kitandani, yani ni wa kufanyiwa kila kitu, si wa kufumbua jicho wala nini, yani amelala tu muda wote tangu ile siku aliyopatwa na matatizo. Sasa mfalme na yule mganga Yaea walikuwa wakiendelea pale, mfalme anamwangalia mganga Yaea, yeye kazi yake ni kutengeneza dawa, yani zile za kujaribu kama wangeweza kumpatia unafuu kidogo, wakiwa wanaendelea kusubiri yale maji kutoka falme ya jirani. Lakini mfalme akawa anamuuliza sasa mganga Yaea, hivi mganga, hebu niambie kwanza, hiyo njia ni salama kweli? Maana tangu wale vijana walipoondoka muda sasa umefika, yani nje ya mapatano yetu. Mimi nilijua labda wanaweza kaondoka asubuhi, jioni wakarudi, au ikachukua basi siku moja mbili, lakini sasa naona imechukua muda mrefu, wiki nzima inaisha sasa, na mke wangu ndio yuko katika hali hii. Sijajua nini hatima ya mtoto wangu, maana sijui alipo mpaka sasa. Nifanyeje sasa, nini tufanye? Basi mganga alimsihi tu, bwana mfalme, mimi niko hapa, ondoa shaka, maana hata wale vijana tulioagiza bado hawajarudi na hatujajua kama wamefanikiwa au la. Ila katika njia ile Japo kuna misukosuko, lakini na imani watakuwa salama, watakuwa salama. Kwa hiyo ni kwamba tunatakiwa tuwe na subira tu, tuendelee kusubiri. Najua Mungu atafanya wepesi katika hili, tutafanikiwa kupata yale maji kwa vyovyote vile. Vijana 20 ni vijana wengi sana, hawawezi wakashindwa wote. Lazima mfalme wangu watakuja na maji na amani yako itarejea, mke wako ataamka tena. Basi mfalme akasema sawa, lakini sasa wiki nzima kweli mke wangu yuko kitandani tu, si wa lolote, si wa chochote. Akaambia mfalme, usiwe na wasiwasi, niamini mimi ndio mganga Heahea. Sijawahi kukuangusha mfalme, naomba uniamini katika hilo. Mfalme akamwambia sawa, lakini endapo itashindikana, nahisi nitabadilika pia kwa upande wako. Mganga alishtuka, alihamaki, akasema mfalme, kwa nini umeniambia hiyo? Akamwambia hilo ni angalizo tu. Sasa nini kitatokea katika sehemu ya 8? Mfalme atamgeuka mganga Heahea au ni vitisho tu? Basi msikilizaji wangu wa Travel FM, usikose kusikiliza mwendelezo wa simulizi yetu ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 8. Mimi ni mtangazaji wako ninayekuletea simulizi hii kila siku, Agnes Mushi wa Travel FM. Asante sana.